Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bana, leo ndo ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana. Leo ni baby shower ya Paula na mume wake, mpenzi wake Marioo, kama unavyoweza kutazama hapo akiwa wanaingia hapa warehouse Masaki kwa ajili ya kwenda kufahamu jenda ya mtoto ambaye Paula amembeba hapo tumboni. Naamini wengi wanafahamu, wanatamani kufahamu, kumradhi, huyu mtoto atakuwa ni jinsia gani, wa kike ama wa kiume. Na nimeona kwenye mitandao watu wengi sana wamekuwa wakiguess kuwa huyu mtoto atakuwa ni wa kiume. I don't know why walikuwa wakisema hivyo, lakini leo inaenda kuwekwa wazi na wengi tunaenda kufahamu jinsia ya mtoto huyo. Tazama hapo Marioo na Paula wakiwa wanaingia kusema la ukweli au kusema ukweli, wamependeza sana. Tazama hapo wanavyoingia taratibu wakiwa wameshuka kwenye gari. Lakini pia naamini kwenye hii tukio, kwenye hii event, Marioo ataenda kubadilisha nguo zaidi ya mara mbili au mara tatu, lakini pia hata Paula itakuwa hivyo hivyo, kwa sababu hii ni sherehe kubwa sana, sherehe ambayo imehudhuriwa na watu wengi, viongozi, lakini pia wasanii wa muziki wa Bongo Flava, wa hip hop wako hapa, lakini pia kuna wazazi wa pande zote mbili, Marioo upande wake, lakini pia na upande wa Paula. Majani P Funk yuko hapa, lakini pia Kajala ambaye ni mama mzazi wa Paula naye yuko hapa. Naamini hii ni tukio linaenda kuwa kubwa sana. Tazama hapo Paula akiwa anaingia. Yes, taratibu, you understand. Mimi napenda sana na nimeona kwenye mitandao ya kijamii wanasema kuwa Marioo inabidi apewe heshima yake kwa sababu kwa age ya Marioo lakini pia kwa age ya Paula ni vijana wadogo sana, na as you know kwenye age kama hiyo kuna kuwaga na kule kujimwamba fai fulani hivi au kutokutaka kuwa kwenye majukumu ya kuitwa baba na vitu kama hivyo, lakini kwa Marioo ameona stick na mrembo huyu Paula, lakini pia Paula ameona Marioo is a perfect guy ambaye naweza kumzalia mtoto, you understand. Lakini pia tunafahamu Marioo ameshatoka, ameshapita huko kwa wanawake wengine, lakini amekuja hapa, pamekuwa ndo mwisho wake wa reli, wenyewe anasema. The same thing kwa Paula, tunafahamu watu ambao amesha kudate nao kadhaa. Mtu wa mwisho alikuwa ni Rayvanny, tuliona alidate naye lakini hakumbebea mimba na vitu kama hivi. Hapa niongea sauti ya chini kwa sababu naenda kuongea kimbea na nini. Anyways, alipita na Rayvanny, hawakufika kwenye hii stage ambayo wao wameweza kufika, yeye na Marioo. So it's a big step, na mimi natamani sana kwenda kufahamu mtoto ambaye anaenda kutambulishwa au tunaenda kutambulishwa kuwa au jinsia ambayo tunaenda kutambulishwa usiku huu wa leo. Nadhani sasa tukio linakamilika hapo. Tunaenda kufahamu mtoto huyu jinsia yake ni jinsia gani. Mimi nakuletea kwa ufupi sana kwa sababu tukio ni refu sana, so nitakuwa nakuletea matukio ya yale muhimu kabisa. Na sasa hivi kama mnavyoweza kutazama hii video, ndo muda ambao sasa tunaenda kufahamu jinsia ya mtoto huyu. Wa count 1 2 3. Yes, nadhani unaweza kutazama huo moshi. Hii ina maana kuwa mtoto huyu ni wa kike. Yes, as you know, pink inatambulisha ni au ni rangi ambayo inapenda sana na watoto wa kike, wanawake. Kwa hiyo huyu ni mtoto wa kike, lakini pia tutaenda kusikia kile ambacho baba yake na Paula ataenda kukizungumza usiku huu wa leo. Ni nini ambacho anaenda kumwambia mkwe wake, kwa sababu Marioo ni mkwe wake. Yes, kwa hiyo lazima ampe maneno fulani hivi kuhusiana na mtoto wake. Na as you know, mtoto wa kike kwa baba anakuwa ni kiungo fulani muhimu sana. Yaani mtoto wa kike ni best friend wa baba, you understand. Lakini pia kwa haraka haraka kwa kile ambacho P Funk amemwambia, amempa ushauri mzuri sana Marioo. Kitu ambacho P Funk amemwambia Marioo, amemwambia maneno fulani, amemshika hapo kama unaweza kutazama hii picha kwenye bega, na amemwambia Omari, ninakuombea uwe baba bora na uwe mume bora, muweze kudumu kwenye ndoa yenu kama ilivyo yangu ina miaka 14 hivi sasa. Maneno ya P Funk hayakuwa marefu sana, ila ni maneno ambayo inabidi uyasikilize kwa masikio yote mawili, you understand. Tazama alivyomwambia Omari, kamuita jina lake, hajamuita jina la kisanii, kamuita jina lake Omari. Ninakuombea uwe baba bora na uwe mume bora, muweze kudumu kwenye ndoa yenu kama ilivyo yangu ina miaka 14 sasa.
You understand? Ni maneno fulani hivi ya kiume, maneno ambayo hayataki mambo nyingi sana, hayataki kuwekwa swag kwa sababu wanaenda kuishi kwenye uhalisia. You understand? Kwa hiyo mimi haya maneno nimeyasoma au nimeyasikiliza zaidi ya mara mbili mara tatu, kwa sababu nitamani kuona ile face expression ya P-Funk jinsi ambavyo anamwambia Marioo kuhusiana na mtoto wake. Sasa naamini taratibu za ndoa labda tayari zimeshafanyika au zinafanyika, kwa sababu haiwezi kuwa siri hivi kwamba washafunga ndoa, hiyo haiwezekani. Ila naamini baada ya hili tukio, labda baada ya Paula kujifungua mbele huko, wataenda kufunga ndoa na vitu kama hivyo. Lakini pia as you know, P-Funk ni Majani, Majani ni moja ya watu ambao wako very serious when it comes kwa maisha yao personal, lakini pia hata na familia yao. Nadhani ulikuwa ukiwa na vitu ambavyo vilikuwa vikitokea hapo nyuma, P-Funk alikuwa very serious when it comes to his daughter na vitu kama hivyo. So leo siku imekamilika, ameshapata kufahamu mjukuu wake ni wa jinsia gani, lakini pia naamini kama baba atakuwa amefurahia hiki ambacho siku ya leo kimetokea. Sasa acha nikupe habari njema kutoka PMBet. Tunaambiwa kwa kila spin ya shilingi 500, yani ukicheza mchezo wote wa kasino kuanzia spin ya shilingi 500 unajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuondoka na magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Promotion hii ni promotion kabambe sana. Royal Win Plus ni promotion ambayo vijana wengi na watu wengi sasa hivi wanaichangamkia. Kama bado haujaishtukia, mimi ndo nakupa habari hii. Nenda kajisajili kupitia tovuti ya PMBet ukiandika tu www.pmbet.co.tz. Nenda pale jisajili, alafu anza kucheza mchezo wote wa kasino kuanzia spin ya shilingi 500 utaweza kujishindia pesa zile, lakini pia kujishindia hizo pesa unajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuondoka na magari. Mimi naitwa nicktozy na hii ni PMTV. Until next time, bye bye.